Swali nyingine, muulizaji anasema mume amemkimbia mkewe kwa muda wa miaka 20 bila ya mawasiliano au huduma yoyote. Mume akarudi kwake baada ya miaka 20. Je, ndoa yao ipo bado? Kwa sababu tumeambiwa anayepotea baharini tusubiri kwa miaka 4, ikiwa hajaonekana mwanamke anaweza kuolewa. Sasa huyu alikuwa hajui habari ya kuwa mume yu hai au kafariki kwa muda wa miaka 20. Jawabu ni kwamba ikiwa mume ameondoka kwa kusafiri au ameondoka akiwa anajulikana kwamba amekwenda pahala fulani halafu hakurudi tena, basi katika hali hiyo anaambiwa ni ghaib, yani ameghibu. Ama ikiwa ameondoka katika hali ya hatari, pana vita au pametokezea moto au pametokea mafuriko, hakutaka toka hakuonekana tena, huyo anaambiwa mafqud, yani amepotea au ameondoka katika hali ya hatari, kwa maana anaweza kuwa amefariki au hakufariki. Kwa hivyo katika hali hizi mbili maulama wametofautisha baina ya aliondoka safari ya kawaida na yule ambaye ameondoka katika hali ya hatari. Yule ambaye kaondoka safari ya kawaida kisha katika habari yake kujulikana wapi ulipo, yu hai au maiti, maulama wamesema huyu atapewa muda wa umri wa kawaida, kisha baada ya hapo ndipo atahukumiwa kwamba ameshakufa. Na muda huo baadhi wamesema ni miaka 70 tangu kuzaliwa kwake, wengine wamesema 80 tangu kuzaliwa kwake, wengine wamesema zaidi ya hivyo. Kwa hivyo anahesabiwa muda ambao umewekwa, alafu baada ya hapo ndio anahukumiwa kwamba amekufa, na akihukumiwa kama amekufa ndipo yani mali yake itarithiwa na yule mwanamke anaweza kukaa eda, lakini inavyotakiwa kwa baadhi ya madhahib kama madhhabi yetu ni kwamba mwanamke anatakiwa apeleke jambo hilo katika mahakama kama mumewe ameondoka na hajulikani alipo na hajulikani yuhai au maiti. Kwa hivyo katika wakati huo inasajiliwa tarehe aliondoka, na halafu unawekwa muda kwa mujibu wa hali aliyoondokea. Kama ni ya kawaida, kama tulivyosema, wamesema atapewa muda wa umri wa kawaida na umekisiwa kama tulivyosema miaka 70 au 80 au 90 au zaidi kuliko hivyo, ziko kauli mbalimbali. Kwa hivyo ukitimia muda huo, kama huyu mwanamke bado yuko hai, kama muda huo unahesabika tangu alipozaliwa yeye huyo mume na kuendelea. Kwa hivyo kama kaondoka akiwa na miaka mfano 60, itakuwa imebakia miaka 20 tukichukulia kwamba muda uliowekwa ni miaka 80 au miaka 10 ikiwa muda uliowekwa ni miaka 70, kwa mujibu wa atakavyoamua yule hakim au kadhi. Na ukifika muda huo, kama tulivyosema, yule hakim ndo atapitisha hukumu kwamba ameshakufa au anahukumiwa kwamba amekufa, kisha atamwamuru wali wa huyo mume ampe talaka huyo mke, kisha mke huyo atakaa eda mbili, eda ya kutalikiwa, eda ya talaka, akimaliza atakaa eda ya kufiwa, kisha baada ya hapo anaweza kuolewa na bila shaka atarithi katika mali ya mumewe. Na ikiwa ameondoka katika hali ya hatari, basi muda unaowekwa ni miaka 4 tu. Kwa hivyo ikitimia miaka 4 tangu alipoondoka, ndipo hakim atapitisha hukumu kwamba amekufa, na halafu mwanamke atapewa talaka na walii wa mume kwa amri ya kadhi, atakaa eda ya talaka, kisha atakaa eda ya kufiwa, kisha baada ya hapo anaruhusiwa kuolewa na mume mwingine, na bila shaka vile vile atarithi.
Lakini kuna kauli kwamba miaka 4 inatosha kumngojea huyo mume, sawa ikiwa ametoka katika hali ya kawaida au ametoka katika hali ya hatari. Kwa maana hapana tofauti baina ya mume aliyekuwa anachukuliwa kama ni ghaib au aliyekuwa mafqud, aliyetoka katika hali ya kawaida au katika hali ya hatari, anasubiriwa miaka 4 tu. Na hii ndiyo ameitaja samahat mufti wetu mkuu Sheikh Ahmed bin Hamid Khalili hafidhahullah wa raah, kwamba ndiyo ambayo ameiunga mkono al-Imam Al-Khalili rahimahullahu ta'ala. Na hiyo ndio vile vile anaiona samahat Sheikh kwamba inastahiki kufuatwa katika zama hizi, kwa vile dunia imekuwa ndogo, pana mawasiliano ya kila namna. Kwa hivyo katika muda wa miaka 4 yani inatosheleza watu kumtafuta na kumuulizia kila pahali na wanapomkosa. Kwa hivyo inatosha miaka 4 kuhukumiwa kama ameshakufa. Na hiyo ikiwa mwanamke mwenyewe atastahimili, atakuwa na subira na hakuwa nadhurika. Lakini ikiwa hana matumizi na hana wa kumpa matumizi, na kwa hiyo hakuwezi tena kustahimili, au akiwa na hofia yani kufanya machafu kwa vile hakuna mume, yani hana mume, basi katika hali hiyo vile vile anayo haki ya kwenda kudai talaka mahakamani kabla ya kutimia hata huo muda wa miaka 4. Anayo haki ya kwenda kudai talaka akiwa hawezi kusubiri na kustahimili, na akipewa talaka bila shaka atakaa idda ya talaka, hatokaa idda kufiwa, na vile vile hatostahiki mirathi kwa sababu yeye anapewa hukumu ya mtalikiwa. Kwa hivyo akiamua mwenyewe kupokea talaka atapewa talaka na atakaa idda talaka na hatorithi. Baada ya kutoka idda ataweza kuolewa. Lakini vinginevyo kama tusubiri mpaka miaka 4 kama tulivyosema, atapewa talaka, lakini atakaa idda talaka, halafu idda ya kufiwa, halafu anaweza kurithi na pia anaweza kuolewa. Sasa huyu ambaye kakaa miaka 20 mwenyewe kastahamili, hakudai talaka mpaka mumewe karudi, basi ile ndoa ingalipo madamu mume hakutoa talaka. Na huyu mtu katoka hali ya kawaida, hakuhukumiwa kama amekufa, bali hata kama amehukumiwa kama amekufa akirudi, basi huyu mwanamke anakuwa ni mkewe kwa ile ile ndoa ya mwanzo. Na ikiwa aliolewa baada ya kukaa ida ya kufiwa na ida ya talaka na kufiwa, kama aliolewa na mume mwingine, basi wenye elimu wanasema atakhiarishwa baina ya kupewa mahari yaliyokuwa madogo katika mahari mawili, yani mahari aliyotoa yeye kwa mke yule na mahari aliyotoa mume wa pili. Atakhiarishwa achukue mahari yaliyokuwa madogo katika mahari hayo mawili au amchukue mkewe. Kwa hiyo akimchagua mkewe, mke huyo itakuwa hana budi akae idda kwa kutokana na yule mume wa pili. Akimaliza idda yake atarudi kwa mumewe wa mwanzo. La ikiwa atachagua mahari madogo kuliko kuchagua mke, kwa hivyo katika hali hiyo yule mke ataendelea kukaa na mume wake wa pili. Lakini baadhi ya wenye elimu yani wanasema yule ni mke wa mwanzo, mke wa mume wa mwanzo. Hiyo ndio ambayo anamili kwayo Sheikhna au Sheikhuna Al-Alama Al-Qanubi hafidhahullah wa raah, kwamba yule mke anakuwa moja kwa moja ni wa mume wa mwanzo, kwa sababu hii ndoa ya pili inatenguka ikiwa mume wa mwanzo atarudi. Lakini bila shaka atakuwa hana budi madamu kaolewa na mume wa pili, pamoja na kwamba ndoa yao imetenguka, atakuwa hana budi anaporejea kwa mume wa pili, mume wake wa mwanzo, akae idda ya huyu mume wa pili ili kujisafisha fuko lake la uzazi na ili nasaba ya mtoto isichanganyike, kwa maana anaweza kuwa yeye ni mjamzito. Kwa hivyo akikaa eda mpaka Akamaliza eda yake, inajulikana si mjamzito na ameshasafika fuko lake la uzazi. Baada ya hapo atakuwa tayari mume wake wa mwanzo anaweza kukaa naye kama mke na mume. Hadha wallahu alam. Naam, kabla tujaingia katika swala jingine, napenda kunabihisha kwamba mwanamke anapokuwa anamsubiri mumewe na kudai talaka wakati mume huyo ameghibu kipindi kirefu kama ilivyotajwa, katika muda wote huo, kama tulivyosema, ndoa inakuwa imebakia madamu yeye hakudai talaka, na kwa maana hiyo anastahiki matumizi katika mali ya mumewe. Ikiwa mumewe ameacha mali, basi anastahiki kupewa matumizi kutokana na mali ya mumewe muda wote atakaobakia akiwa anamsubiri mumewe, madamu hakudai talaka akaachwa. Wallahu a'lam.